Tukikumbuka kwamba kijiji hiki kina bahati. Nimeambiwa kwamba Jaji Stephen Magweiga Mlimi alisoma shule hii na tumesikia kwamba ameshafanya mambo mengi kwenye hii shule. Kwa hiyo na sisi tumekuja na vitabu kidogo kumuunga mkono ili tuzalishe wakina Magweiga wengine. Nyamburi Wildlife Heritage haikuja hivi hivi, wala hivi vitabu havikuja hivi hivi. Hivi vitabu vimekuja kwa nguvu ya serikali. Na maanisha nini ninavyosema nguvu ya serikali? Serikali ndio imewekeza nguvu nyingi katika swala la uhifadhi, kuhifadhi mbuga ya Serengeti. Sasa mbuga ile kuna wanyama, wale wanyama wamewashawishi wageni kutoka Ulaya na Japani kufika Tanzania, Serengeti. Walivyofika na sisi tukapata mwanya wa kuwashawishi ili waweze kutembelea mazingira yetu, waone tunavyoishi. Wakati tunaonyesha jinsi tunavyoishi, wakati uliza maswali mengi tukawajibu, lakini tukawaomba watusaidie kwa sababu katika shule zetu zilizoko pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti tuna changamoto ya vitabu. Kwa hiyo wakakubali kutushika mkono, ndio sababu leo tumesimama hapa tukiwaletea hivi vitabu hapa.
So they are very happy to support. And we had also a special support from the company called Lush, who are making soaps. So these books are also from them. Yeah. So, okay.
Anaelezea kwamba Wajapani wana furaha kubwa sana na wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali hapa, na hii misaada iliyotolewa kupitia Tofa, kuna watu mbalimbali kama vile Lush wamejaribu kutoa misaada hiyo.
And we do hope you study hard, have a wonderful dream for you, because if you study hard, you can become what you want to be.
Wanaamini watoto kwamba mtasoma kwa nguvu na mtatimiza ndoto zenu, na mtakapotimiza ndoto zenu mtaweza kufanya lile ambalo mlilokuwa mnalifikiria kufanya.
No, pilot, doctor, engineer, whatever.
Warusha ndege, madaktari, mafundi,
No.
chochote utakachohitaji kufanya.
For example, I'm a woman.
Kwa mfano yeye ni msichana,
I studied in Japan, very far away from here.
amesoma Japani, mbali kutoka hapa.
But I studied hard, so I was able to come here to meet you, to see beautiful natures here, so you can do the same thing.
Amesoma kwa juhudi sana, na ndio maana ameweza kuja hapa kuona mali asili zilizokuwepo na uoto wa asili ulivyokuwa mzuri. Asingekuwa na watu wamepata elimu yasingefanyika. Kwa maana hiyo, naomba wazazi mliokuwa hapa kwenye kazi za maendeleo tushirikiane pamoja, tuhakikishe kwamba tunafanya uhifadhi wa mazingira, tunatunza rasilimali zetu kama salamu za watoto zinavyosema, ni wenyewe ni wahifadhi wazuri wa rasilimali zetu. Kama wao watoto ni wahifadhi wazuri wa rasilimali zetu, tunaamini na wazazi na walimu ni wahifadhi wazuri wa rasilimali zetu. Ila naweka msisitizo zaidi wazazi kuhakikisha watoto wanaenda shule. Hatuwezi tukapata ukombozi wowote pasipokuwa na elimu. Wazazi wote mliokuwa hapa, hakikisheni watoto wanaenda shule. Lakini tutakuwa tunakosea tukisema wazazi tuna walimu na nyie mfanye majukumu yenu. Walimu wasifike hapa wakawa wanakaa tu ofisini wanaacha kufundisha watoto wetu. Kwa hiyo naamini walimu waliokuwa hapa ni walimu bora. Kwa hiyo naamini ufaulu hata kwenye hizi shule zilizokuwa pembezoni mwa hifadhi zitaendelea kufanya vizuri zaidi.
Mgeni anatoka Japani anakuja anaguswa na matatizo ya mwanafunzi wa Koreri, lakini mzazi wa Koreri mwenyewe anakuwa hajaguswa na tatizo la mtoto wake, au mwanafunzi mwenyewe hajatambua wajibu wake wa kusoma. Basi hili liwe fundisho kwamba kumbe tunahitaji kusoma kama ambavyo watu wengine wa mbali wanaguswa na matatizo yetu, basi sisi tuwe wa kwanza wa kuguswa na matatizo yetu.
Tunaahidi kuvitunza na watavisoma, tutazingatia, na siku mkirudi mtakuta vitabu viko kwenye hali ya usalama na vinafanyiwa kazi. Na pia na sisi tutaongeza juhudi za kuweza kuwasaidia hawa watoto waweze kufikia malengo yao. Asanteni sana shirika la Tofa.
Waendelee
Msaada wa vitabu na masomo, watoto wetu waache kwenda porini.
Kwa majina naitwa Jackson Joseph Maro. Ninashukuru sana kwa ajili ya msaada huu mliotupatia vitabu. Nina imani kutuwezesha vizuri. Nimechukua nafasi hii ya kuongea kwa ajili ya niaba ya wanafunzi wenzangu, na nina imani ya kwamba huu msaada wa vitabu utatusaidia vizuri, utatuwezesha tuweze kutimiza ndoto zetu. Sisi kama wanafunzi tunashukuru sana, maana tunaona kama neema ya Mungu imeshuka kwetu. Tunashukuru sana shirika la Tofa. Tunashukuru sana, tunasema asante wanafunzi, tunaweza kutimiza ndoto zetu. Mimi ninachoshauri wanafunzi wenzangu ni kwamba tusomeni, tushikamane kwa bidii wote, tusome kabisa kwa sababu tumepatiwa neema ya vitabu.